Mkude, eti Mkude stani.
Eh,
Saa unisikilize, kuna biashara ya usafirishaji nimeanzisha. Nataka watu wa mtandao huko wanitangazie, afu mimi niwege nalipa mwisho wa mwezi.
umejisajili na kupata leseni kutoka TCRA?
TCRA tena yamekuwa hayo.
Eh, wewe si ndio mtoa huduma unasafirisha vifurushi na vipeto?
Naam, umenielewa bwana mdogo. Yaani nakusafirisha unanilipa.
Unatakiwa kuhakikisha unajisajili na kupata leseni kutoka TCRA.
Sana pata aje leseni hiyo?
Unaingia kwenye website ya tcra.go.tz, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuomba leseni.
Ah, kumbe nilivyokuwa nafanya kinyume cha sheria, afu wao wangeamua wangenipeleka mbele ya sheria, baadaye unakuja kulaumu watu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako kila siku za juma muda na wakati kama huu, kikiletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Leo katika kipindi chetu, ndugu mtazamaji, tunaangazia siku ya kimataifa ya wasichana katika TEHAMA. Siku hii huadhimishwa kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi Aprili na mwaka huu imeadhimishwa tarehe 27 visiwani Zanzibar chini ya uratibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Kama ambavyo tumekuwa tunatoa taarifa zetu mbalimbali kwa umma, safari hii ningependa kuchukua fursa hii kueleza tu kwa kifupi siku hii ya TEHAMA ya wasichana duniani. Siku hii ni maalum na imewekwa na shirika hili la mawasiliano la kimataifa, yani ITU, International Telecommunication Union, kwamba kila Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa 4 kila mwaka inaadhimishwa.
Leo ni siku ya International Girls in ICT, yaani siku ya kimataifa ya wasichana katika TEHAMA. Kilele chake kimefanyika leo hapa Zanzibar. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tunafurahi sana kuwa sehemu ya siku ya kimataifa ya TEHAMA kwa wasichana kwa sababu moja kubwa, kwa sababu tumeona katika jamii zetu wasichana wakiachwa nyuma. Sasa ni wakati wetu kuweza kuhakikisha kwamba wasichana wanapewa kipaumbele na kuweza kukua zaidi katika eneo hili la TEHAMA. Leo tulikuwa tuna sherehe hapa Zanzibar, na sherehe hizi zililenga katika kutambua mchango wa wasichana wabunifu, wasichana wadogo ambao wako kwenye level za sekondari hadi vyuo. Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni digitalskillsforlife, ama kwa Kiswahili tunasema ujuzi wa kidijitali kwa maisha. Ungana nasi katika safari hii ambayo tutaendelea kuonyesha kupitia platform zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii na website yetu, ili uwe kati ya wale ambao wataendelea kuipaisha Tanzania kidijitali.
Na kabla ya siku hiyo kufika, huwa mamlaka ina ratibu zoezi maalum la kuweza kuangalia shule kadhaa, na huwa tunafanya hivyo kupitia ofisi zetu za kanda. Kwa hiyo kila kanda tuna identify wanafunzi ambao wanafundishwa na hata wakufunzi pia huwa tunawapata kwenye vyuo vikuu vilivyoko kwenye maeneo hayo hayo. Tunawapa na wenyewe orientation fulani ya ujasiriamali, ya ubunifu na ya teknolojia. Kwa hiyo wanakuwa wanatoa mafunzo maalum kwa wanafunzi wa kike, na mafunzo hayo yanawawezesha wanafunzi hawa kuweza kuangalia upya mazingira yao wanayoishi, aina ya changamoto ambazo zipo kwenye jamii, na kujaribu kujadili na Design solution au kitu ambacho kitasaidia jamii hiyo kutoka kwenye tatizo au changamoto ambayo wanayo kwa muda huo kwa kutumia TEHAMA.
Sisi kutokana na mafunzo tuliyopata TCRA, tumeona tatizo kubwa la kusikitisha kwenye jamii ambalo wanafunzi wengi wanakuwa watoro mashuleni na wazazi hawapati taarifa kule majumbani kama wanafunzi wametoka nyumbani au wamefika mashuleni. Kwa hiyo kwenye taasisi yetu ya elimu Tanzania tumeona kwamba tunaweza kuja na solution ambayo tumetengeneza application ambayo inaonyesha mahudhurio ya wanafunzi, na ambao sasa mwalimu wa hiyo shule, kwa mfano shule ya msingi, chuo kikuu, anaweza akachukua mahudhurio na moja kwa moja taarifa zikamfikia mzazi shuleni kwamba mwanafunzi wako amefika shuleni. Mzazi anapata ujumbe wa message kwenye simu.
Mtu yoyote anayetembelea Mwanza for the first time hajui atalala wapi, afike wapi, anajua tu Mwanza kuna samaki, hajui samaki anawapata wapi. Basi sisi akiingia kwenye website yetu hapa moja kwa moja akitembelea tu www.mwanzasafaris itafunguka mpaka hapo ambapo juu atakutana na part ya home, about us, reservation na contact us. Then we have our motto, be part of our adventure.
Wakati rais ameshasema uvuvi ndio chachu ya maendeleo, uvuvi ndio kila kitu katika Zanzibar, uvuvi una tija kubwa katika nchi yetu. Lakini wakati huo mvuvi je, ana kitu gani? Mvuvi hana kitu. Mvuvi anafanya kazi kubwa, anakwenda baharini, ana risk maisha yake, ila anachokipata ni kikubwa, at the end of the day kinapotea kati na kati. Kwa hiyo sisi solution tuliokuja nayo ni kuwa tunakwenda kutengeneza platform ambayo itakuwa ni web pamoja na mobile. Hizo platform ni kumfanya mvuvi awe na hadhi, mvuvi naye awe ni career ya kidigitali popote atakapoweza. Hata kama ni msichana unataka kuwa mvuvi, maana yake unaweza kuwezeshwa kwa kitu ambacho kiko kiganjani tu.
Haya, hii hapa ni platform yetu ambayo inamsaidia, ina provide content za walimu wanaofundisha ICT mashuleni kwa kucustomize vitabu ambavyo vinatumika, tunaviweka kwenye digital engagetive content ambayo inapelekwa kwa wanafunzi kwa ajili ya kuwafundishia. Na pia mwalimu anaweza akatumia hii content kutengeneza notes zake mwenyewe.
Recently kumekuwa kuna tatizo la kwamba the young generation hawajui tamaduni za makabila yao. We have got almost 120 ethnic groups in Tanzania, ila most of these, as I mean the young generation hatujui tamaduni zetu. Kwa hiyo tukaona hili ni tatizo, we have to do something. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia teknolojia hii ambayo the young generation wanaitumia sana. The part we wanted to promote, I mean to preserve and to promote ni mavazi, vyakula, lugha and so forth. Hivyo ni mostly ambayo tulikuwa tunataka kupreserve.
Tumeona aina mbalimbali ya mifumo na solutions ambazo very impressive, na hii inaonyesha kwamba tukiongeza juhudi kidogo tu, matumizi haya ya TEHAMA kwenye utatuzi wa changamoto ambazo tunazo kwenye jamii yatakuwa yanakwenda kwa kasi sana.
Mtazamaji, sasa tutazame mchakato wa kutoa mafunzo kwa wasichana ulioratibiwa na TCRA ili kuhakikisha wasichana wanashiriki katika kutatua changamoto za jamii kupitia teknolojia za kidijitali, hasa teknolojia ya habari na mawasiliano.
Digital skills for life.
Digital skills for life.
Kiukweli faida nyingi sana alhamdulillah tunatarajia kwenda kuzipata.
Mamlaka ya Mawasiliano, mojawapo ya majukumu ambayo tumepewa kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria ni kusimamia sekta yetu ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Lakini katika kufanikisha jukumu hilo, zipo kazi mbalimbali ambazo tunazitekeleza kama sehemu ya majukumu ya taasisi yetu. Mojawapo ya maeneo ambayo Mamlaka ya Mawasiliano pia inashughulika nayo ni kuwezesha wanafunzi walioko kwenye vyuo ama taasisi mbalimbali za elimu kwa kutoa vifaa vya TEHAMA, lakini pia kuhamasisha wao kushiriki katika mabadiliko ya teknolojia, hususani mabadiliko ya kidijiti. Mwaka huu wa 2023, Mamlaka ya Mawasiliano pia imehusika katika kuandaa mafunzo kwa wanafunzi wa kike ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Msichana na TEHAMA. Siku hii inaadhimishwa kila mwaka kote duniani Kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za kuhamasisha watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi na teknolojia, lakini pia waweze kushiriki katika kuona manufaa ya matumizi ya TEHAMA kwenye masuala mbalimbali ikiwemo katika masomo ama katika ubunifu wa mifumo mbalimbali ya kitehama.
Haya mafunzo yanayotolewa na TCRA yatatusaidia sana kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa ukiangalia dunia nzima inaendeshwa na digitali, yani kila kitu ni teknolojia. Kwa hiyo masomo ya TEHAMA yanatupa sisi chachu ya kuzidi kufanya vitu vingi, kama ilivyo kwamba dunia ya sasa kila kitu kinafanywa kidigitali zaidi.
Kiukweli mimi pale nimesikia kwamba kuna mafunzo kutoka TCRA. Nilisema siwezi nikapitwa.
Kama tunavyofahamu, Mamlaka ya Mawasiliano imeanzisha vilabu vya kidijiti katika vyuo na shule mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano, lakini pia kukuza ubunifu wa vijana katika eneo la teknolojia ya habari na mawasiliano. Na katika mchakato wa kuvihusisha vilabu vya kidijitali katika maadhimisho ya mwaka huu ya Siku ya Msichana na TEHAMA, Mamlaka ya Mawasiliano iliandaa dodoso ambalo lililenga vyuo vyote ambavyo vimeshaanzisha klabu za kidijiti, na lile dodoso lililenga kukusanya taarifa za namna vyuo husika vinafanikisha masuala mbalimbali ya mawasiliano kupitia hivyo vilabu vya kidijiti. Na lile dodoso lilitupa sisi nafasi ya kufanya tathmini kuweza kuchagua vyuo ambavyo tutavishirikisha katika maadhimisho haya ya Siku ya Msichana na TEHAMA.
Digital skills.
Ushiriki wa vilabu vya kidijitali katika mafunzo ya kitehama kwa wasichana ulizingatia uwakilishi wa kutoka mikoa kwa mgawanyo wa kikanda. Kanda ya Mashariki tulikuwa na vyuo ambavyo vinatoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro, idadi ya wanafunzi ama wasichana 20 kwa kila mkoa. Tumefanya mafunzo kutoka kwenye vyuo vinavyowakilisha kanda za nyanda za juu kusini, ambapo tumekuwa na wanafunzi 30 na mafunzo yamefanyika Mbeya. Tumepata uwakilishi pia au ushiriki wa vyuo vinavyowakilisha ukanda wa kaskazini, ambapo mafunzo yamefanyika kwenye chuo cha uhasibu Arusha, na tumekuwa na idadi ya wanafunzi au wasichana 41. Tumefanya mafunzo pia kwa upande wa vyuo vinavyowakilisha kanda ya kati, ambapo mafunzo yalifanyika chuo Kikuu cha Dodoma. Tumepata wanafunzi 40. Tumepata pia ushiriki wa vyuo vilivyopo kanda ya Ziwa na mafunzo yamefanyika Mwanza katika chuo cha Mtakatifu Agustino, na tumepata ushiriki wa wanafunzi 30. Tumefanya mafunzo pia Zanzibar, ambako kote tumepata idadi ya wasichana 30 kutoka Pemba na wasichana 30 pia kutoka Unguja.
Mafunzo haya nia yake hasa ni kuwatayarisha au kuhamasisha wasichana wapende masomo ya TEHAMA. Na hii inatokana na ile program ambayo ipo kimataifa ambayo wanasema Girls in ICT. Na mwaka huu katika kuadhimisha hii Girls in ICT, theme yake au dhima yake inasema hivi: digitalskillsforlife.
Digital skills. Digital skills.
Kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasimama kwenye maadhimisho ya Siku ya Msichana na TEHAMA ni kauli mbiu ambayo inasema ujuzi wa kidijitali kwa maisha. Kwa hiyo mafunzo yalilenga kwa kuwapa wasichana hawa uwezo kwanza ya kutambua au kubainisha changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii na namna gani ujuzi wa kidijiti ama teknolojia inaweza kutatua hizo changamoto zilizopo kwenye jamii. Kwa hiyo wamejifunza kwa nadharia, lakini pia wamejifunza kwa vitendo.
Na uzuri zaidi wataweza kwenda field na kuweza kuangalia changamoto za society ili waweze kuzifanyia kazi.
Tumeona ni muhimu sana kwa wasichana hawa kwenda kwa jamii husika, kuonana nao ana kwa ana ili waweze kupata picha halisi ya changamoto zinazoikabili jamii. Wakishajua changamoto hizo, waweze kuzipatia suluhu kupitia TEHAMA.
Tumekuja huku sokoni Kujifunza ni namna gani wafanyabiashara wanapata changamoto na ni vipi watajiengage kwenye mifumo ya kidijitali ili kukuza mitaji yao na kuboresha biashara zaidi.
Tukikaa darasani, yani unachoki expect ukisoma kutoka shuleni ni tofauti na unachokutana nacho mtaani.
Tuseme kweli, kwa sasa hivi hapa tuna mwanga zaidi kuhusiana na kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kwa kutumia TEHAMA ili kuweza kutatua hayo matatizo.
Naamini tutakuja na idea nzuri zaidi.
Tunaamini tutakuja na solution ambayo itawasaidia watu.
Zanzibar tuna mambo ya uchumi wa bluu. Katika mazingira yetu ya hapa Zanzibar kuna changamoto gani? Je, hizi changamoto zinawezaje kuweza kutatuliwa kwa kutumia TEHAMA?
Hii field tulotoka na kuja kujifunza huku kwenye masoko, tumeweza kupata muono mkubwa ndani ya wateja, lakini si wateja tu, hadi wale wavuvi na wale wauza halisi samaki.
Kutokana na tulivyoona, teknoloji inaweza ikatatua matatizo yao kwa kupata mafunzo tutakayokuwa tunaendelea kuyapata.
Lengo ama target yetu ni kuzikusanya zile changamoto zote kwa pamoja na kukaa chini tukafikiria na kutengeneza njia za kuzitatua. Unajua hakuna tatizo ambalo halina solution. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza.
Kwa hiyo walikuwa na safari ndefu ambayo iliwapitisha katika mchakato kwanza wa kutambua tatizo na nini ambacho kinaweza kufanyika kutatua changamoto hiyo kwa kutumia TEHAMA.
Yaani kile unachokitengeneza ukiwe na at least kina maana ya kwamba nilipofikia, lakini kinaonekana kwamba nimetengeneza hiki, tulidiskasi hapa, tumefika hapa ambapo kinaonekana hiki.
Lakini pia Mamlaka ya Mawasiliano haikuendesha haya mafunzo peke yake. Tulishirikiana na vyuo mbalimbali katika mikoa ambayo nimeitaja. Tuliwasiliana na vyuo husika ambavyo kwanza vina vitendea kazi ama vifaa vya TEHAMA kwa maana ya kompyuta pamoja na vifaa vingine ambavyo viliwawezesha hawa mabinti kufanya shughuli zao vizuri. Na si tu vifaa vya TEHAMA, lakini pia na walimu ama wakufunzi ambao walikuwa wakiwafundisha watoto katika hatua mbalimbali ili kuweza kufanikisha azma ya mafunzo haya.
Kwanza tunashukuru sana TCRA kwa kutuletea hii training. Ukweli kabisa wanafunzi wanaonekana wako so excited na hii training, na kila mmoja anatamani aweze kuwa na kitu kizuri sana cha kuweza kukitoa kama ni mchango wao katika kusolve matatizo ya kijamii.
Mafunzo haya yameacha impact kubwa sana kwa hao wanafunzi. Mwanafunzi amepata kujua jinsi ya kubadilisha changamoto kuwa fursa katika jamii.
Cha kwanza katika masomo yetu ambayo tumelenga ni namna ya kuweza kujitambua kwamba idea uliokuwa nayo unaweza ukaitambulisha mbele ya jamii na kuweza kuitengeneza kutoka kwenye maono yao, kukiweka kwenye karatasi na hivyo kukiunda kwa maana ya kuifanyia implementation, kitu ambacho kimekuwa chachu kwa ajili ya wanafunzi wengine.
I'm very blessed kuwa part ya kuwa trainer wa girls kwa sababu napenda kuwa part ya kuwa watu wanawake ama wasichana wakiwa katika maendeleo yao, mimi nikiwa na effect katika hayo mafanikio yao.
Kusema ukweli, nimepata mwenyewe pia kujifunza na nimeona kwamba wanafunzi hawa wana uwezo mkubwa sana kwa sababu wameweza kutoa mawazo mbalimbali na kuweza kubuni njia mbalimbali kwa jinsi ya kutumia ICT kusolve matatizo haya.
Kwa picha ambayo nimeiona kwa wasichana wengi, mwanzoni wanakuwa wanaogopa, lakini kwa kuwa wanakuwa hawana ile hali ya kujiamini ya kuona kwamba wanaweza kufanya hivi vitu. Lakini baadaye wanapopewa muda na kuona kwamba hivi vitu vinawezekana, wanakuwa wanapenda kuendelea kuvifanya zaidi na zaidi.
Kiukweli kwamba wanafunzi wa kike wanaona kwamba masomo ya sayansi sio ya kwao. Kwa hiyo ikiwa kama ni mkufunzi mwanamke pia anafurahishwa na training hii ama mafunzo haya ya kuona kwamba tunaweza kuwashajihisha wanafunzi wetu wa kike nao pia wajione kwamba ni pati ya masomo haya, nao wanatakiwa pia wayajue, wayafahamu na wayatumie katika kutatua changamoto za jamii.
Kwanza tujue kuwa sasa hivi tupo katika ulimwengu wa tuna deal tu na informations pamoja na Na technologies. Kuna a very big impact ya hii Girls in ICT kuwepo, kwa sababu sasa hivi girls ndio main part ya katika society na technology ndio the biggest part katika development. Kwa maana hiyo kuna umuhimu mkubwa wa every girl to have the knowledge how technology works.
Mbona pale kuna login jamani?
Kwa kuwa washiriki wa mafunzo walitoka kwenye vyuo mbalimbali na ni wanafunzi wa kada mbalimbali, sio wote ambao wanachukua masomo ya TEHAMA. Mwingine hata hajawahi kufanya kitu cha kutengeneza mfumo ama kubuni kitu chochote ama suluhisho lolote la kitehama, lakini kwa jitihada ambazo hawa wakufunzi walizionesha na ule mwamko na moyo wao wa kujitoa, kwa kweli ulifanikisha wasichana wote, hata wale ambao walikuwa ujuzi wao kwenye masuala ya TEHAMA ni mdogo, lakini walipoondoka baada ya kumaliza mafunzo wamekiri kwamba kwa kweli muda ambao waliupata kupitia mafunzo haya umewapa manufaa makubwa sana.
Mimi nilikuwa siamini kwamba masomo ya TEHAMA naweza mimi kama mtoto wa kike, nilikuwa nahisi ni magumu, lakini nilivyokuja nikalisten, nikawa makini, nikaweza. Kwa hiyo ninaamini kwa watoto wa kike ukiamua na ukaweka nia yanawezekana na yanaweza kutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu fulani.
For the first time ndo najua HTML ndo nini na CSS ndo nini nilivyokuja hapa.
Kwa mfano mimi hapa nilikopo sijui hata hizo kodi za app unaandikia kwenye system gani, wala hiyo Android system ni nini, nilikopo sijui. Lakini tumejifunza kile kipindi kichache, tumeweza. Namshukuru Mungu.
Hivi kwa nasoma sheria, lakini mafunzo haya yamenisaidia sana katika kukuza ile taaluma ya ICT ambapo mwanzo nilikuwa siko nayo vizuri, ila kupitia mafunzo haya at least nimepata kidogo na nimekuwa interested sana na kusoma IT. Yes.
Nimejifunza maana ya vitu vingi ambavyo nilikuwa nimezoea tu kuviona mtandaoni na kuvitumia bila pasipo kujua maana yake.
Na kilichonisukuma zaidi hasa kulijua hili somo nipate kujua. Mimi kama mwanasheria nasomea sheria tu, nataka kujua pia na mambo ya ICT ili nitatue matatizo yangu kupitia njia ya kielektroniki.
Nawashukuru sana TCRA kwa kweli, mmefanya jambo kubwa. Kazi haikuwa ndogo kwa kweli. Niwe mkweli, kazi ni kubwa na ni ngumu. Yaani unaanza mwanzo, kitu hukijui. Yaani pale tumeingia coding huelewi. Kwanza kupata tu idea penyewe. Tamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo TCRA endeleeni kutuinua na kutubeba. Digital skills for life.
Digital skills for life.
Kitu ambacho tulikifanya ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanagawanywa kwenye makundi mbalimbali ambayo yana mchanganyiko wa wasichana ambao wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti kimasomo. Na hii ilifanywa ili kuepuka kwamba kama una wasichana ambao wanatoka chuo fulani wote wanasoma kozi moja ya computer science, ukawa na wanafunzi wengine wanaotoka chuo kingine wanasoma labda masomo ya ualimu ama masomo mengine, wale ambao hawana ujuzi wa kuanzia wa masuala ya TEHAMA wangekuwa na wakati mgumu sana kuweza kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea darasani. Na hii iliwezesha wale ambao yumkini wanao ujuzi tayari wa masuala ya TEHAMA kuweza kuwafundisha wale wengine ili wote waweze kwenda pamoja.
Wasichana wengi tunaamini vitu vilivyopo katika upande wa TEHAMA ni vigumu. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya TCRA inaweza ikawasukuma wasichana wengi wakaweza kujiunga katika field ya TEHAMA.
Kila kitu kinawezekana kwa sababu kitu nilichokipata kwa muda mfupi nimeweza kuki apply within huo muda mfupi na tumeweza kutoa output ambayo inaonekana kwamba ina uelekeo mzuri.
Baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo, makundi mbalimbali yalishindanishwa na akapatikana mshindi ambaye sasa amewakilisha hicho kituo kwenye maadhimisho ama kilele cha maadhimisho ya siku ya msichana na TEHAMA ambayo yamefanyika Zanzibar tarehe 27 Aprili. Tunaamini kwamba ujuzi ambao wasichana hawa wameupata utakwenda kuwa chachu ya kusaidia hata na wao binafsi kwenye kutatua masuala mbalimbali au changamoto mbalimbali za kijamii, lakini pia wao sasa wanaweza kuwa na nafasi nzuri kuambukiza wengine ujuzi ambao wameupata, ili tuweze kuwa na idadi kubwa ya wasichana ambao kwanza watapenda kushiriki kwenye masomo ya sayansi na teknolojia, lakini pia kuweza sasa kuyaweka kwenye vitendo, kuyaweka kwenye uhalisia wa namna gani sasa Ujuzi mbalimbali ambao wanaupata wanaweza wakautumia kwenye kutatua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii yetu. Digitalskillsforlife.
Mtazamaji, nikushukuru kuambatana nasi katika kipindi hiki cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Wakati tukihitimisha, mtazamaji, nikukumbushe usiache kubarizi kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Anwani yetu katika mitandao yote ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, TikTok pamoja na LinkedIn ni TCRA_Tanzania, na huko utapata taarifa mbalimbali zinazohusu sekta ya mawasiliano. Kwako wewe unayetoa huduma za mawasiliano, tunalo lango la huduma kwa watoa huduma za mawasiliano. Hapa unaweza ukapata leseni, ukahuisha leseni na kupata taarifa mbalimbali zinazokuhusu wewe unayetoa huduma za mawasiliano. Ili kuhudumiwa kupitia lango hili, ingia kwa kiunganishi cha www.tanzanite.tcra.go.tz. Aidha, kupata taarifa mbalimbali zinazohusu sekta ya mawasiliano, usiache kutembelea wavuti ya TCRA ambayo ni www.tcra.go.tz. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Halo Stani, niko hapa Msamvu, nimempa mzigo dereva na namba yako, akifika huko atakupigia.
Niambie Mkude. Sio umempa namba zangu, ana leseni ya TCRA?
Leseni ya TCRA tena.
Eh.
Jamani, Stani kichwani akili zimo kweli. Yaani tajiri ampe dereva asiokuwa na leseni akija kugonga.
Sizungumzii leseni ya udereva. Ninachokizungumza hapa, ukitaka kutuma mzigo wowote mkoani, hakikisha mtoa huduma wa usafirishaji amesajiliwa, yani mwenye leseni ya TCRA.
Sasa mimi nitawajuaje Stani nawe?
Mbona simple tu, unatakiwa kujiridhisha ikiwa pamoja na kufika kwenye ofisi rasmi ya mtoa huduma uone leseni au nakala ya leseni ikiwa imebandikwa au imening'inizwa ukutani.
Ah, kumbe ndio maana limeniharakisha haraka haraka niingize mzigo afu nimpe 5,000 na namba yako basi mwenzio si ndio nimempa. Mimi naelewa bwana, sielewi.
Acha kona kona wewe, kisheria hapo umefanya kosa.
We dereva we. Hebu le shusha mzigo, kuna sheria afu unajitofa. Shusha mzigo wangu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.